Hapo turejee humu nchini. Katibu mkuu wa kamati ya kitaifa ya Olimpiki ya Kenya Francis Mutuku ana matumaini kwamba wanariadha 38 watakaowakilisha Kenya nchini Trinidad na Tobago kwenye michezo ya Jumuiya ya Madola na vijana wataifanya nchi kujivunia kwa kuvuna medali. Kenya itawakilishwa katika taaluma saba katika raga ya wachezaji wa saba ya wasichana, para-athletics, riadha, triathlon, voliboli ya ufukweni, baiskeli na kuogelea. Mutuku hata hivyo amesisitiza kuwa lengo la wanariadha wanaoshiriki katika michezo hii ni kuwatayarisha ili wawe tayari kwa michezo ya Jumuiya ya Madola mwaka 2026 na Olimpiki mwaka 2028 huko Los Angeles.
The focus should be preparing a team which can be ready in 2026, depending on which new venue the Commonwealth community will be able to. And beyond that, the 2028 LA Olympics, and because all of them, they are maximum of 18 years, it means by 2032 Brisbane Games, they'll be 28, which is the peak period for most of the sports.